Mkuu wa Mkoa wa Arusha John Mongela anasema serikali imeamua kuendelea kuimarisha mipango inayozuia maambukizo ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto na kuhakikisha inatoa haki na kusaidia maambukizi ya virusi vya ukimwi kupungua. Mongela amesema hayo jijini Arusha wakati wa maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani ambayo kila mwaka inaadhimishwa Desemba mosi.
Leo hii dawa za kufubaza maambukizi bado serikali imesema zitaendelea kutolewa bure ili kuleta nafuu kwa wale wenzetu ambao wamepata maambukizi. Lakini pili, programu zile ambazo zitaendelea kuzuia maambukizi kutoka kwa mama na mtoto, serikali imeamua kwamba programu zile zitaendelea kuimarishwa na kuhakikisha kwamba zinatoa haki na kusaidia. Kama mama ameshapata maambukizi, basi kuna nafasi kubwa ambayo sayansi imetoa ya kuzuia maambukizi kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itaendelea kufanya hilo kama wajibu wake wa msingi, kwa sababu kuwa na taifa lenye afya timamu maana yake unajihakikishia maendeleo.
Katika jiji la Arusha inaelezwa kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi yameongezeka kutoka asilimia 2.3 mwaka 2019 na kufikia asilimia 2.8 kwa mwaka 2020.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kiwango cha maambukizi kimeongezeka kutoka asilimia 2.3 kwa mwaka 2019 2020 hadi kufikia asilimia 2.8 kwa mwaka 2020 2021.
Kwa wito wangu kuambia kwamba maradhi ya ukimwi ni maradhi kama maradhi mengine, na watu wanapata wengine sio kwa kupenda, bahati mbaya. Kwa hiyo cha kufanya zaidi si kuwanyanyasa, ila ni kukaa nao kwa uzuri na kuwapa ushauri jinsi gani wataishi kwa njia ambayo ni salama.
Kwa majina ninaitwa Irene Makolo. Nimefika hapa kwa ajili ya kupima, lakini lengo na madhumuni ni kujua afya yangu. Serikali za mitaa, walimu mashuleni, pamoja na sekta mbalimbali wangejaribu kutoa elimu kuhusiana na swala zima la upimaji. Nafikiri watu wangekuwa hawana uoga juu ya kupima.
Inaelezwa kuwa tofauti na hapo awali, ongezeko hilo la idadi ya walioambukizwa inatokana na hamasa ya upimaji hususan kwa makundi ya vijana. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.